Umepotea leo, na hii nilishazungumza leo, kuna mtu anaenda kutolewa usichana wake.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes bana, dakika 90 za mchezo kati ya kikosi cha Yanga Afrika dhidi ya kikosi cha Azam FC Dar es Salaam Derby zimetamatika na Yanga Afrika kwa mara ya kwanza amepoteza mchezo. GB 64, Yanga hii inafungwaje?
Yanga hii inafungwaje? Inafungwaje? Sasa wao ndo wakaweke nyimbo yao. Umeelewa? Maana tangu juzi wanaipiga sana hii nyimbo hii. Mpaka Ally Kamwe akiposti kitu anaweka, anaanza na hii nyimbo, akitaka kuongea anaanza na hii nyimbo. Jana alikuwa anazunguka na kiredio anaimba hii nyimbo. Umeelewa? Ndio maana wakaambiwa siku zote comes around goes around. Ukitenda utatendewa. Nilishaongea GB 64, hakuna timu isiyofungwa duniani. Nimetoa mifano mimi ya ligi zote kubwa duniani. Barcelona kafungwa, Real Madrid kafungwa, Inter Milan kafungwa, Juventus kafungwa, Liverpool amefungwa, Man City kafungwa, Manchester ndo anafungwa kila siku, Arsenal kafungwa, Chelsea kafungwa, Bayern Munich kafungwa, Bayer Leverkusen we nani? Sasa leo ndo yametimia. Sawa, sisi watu wa mpira tunaojua mpira ni nini. Na mzoea vya kunyonga siku zote vya kuchinja haviwezi. Umeelewa? Kwa sababu kadi aliyopata Bacca, kama ingelikuwa Yanga inacheza kwenye uhalisia wa mpira, beki wao angekuwa na heshima. Sema wachezaji wa Yanga hawana heshima na marefa, kwa sababu wanaamini marefa hawana uwezo wa kuwafanya chochote kutokana na uongozi wao, the way unavyofanya nini, unavyocheza na marefa. Sasa hii ndo athari zake. Bacca alijua kwamba kila mechi itakuwa hivyo hivyo, yaani chochote atakachokifanya yeye alijua pale itawekwa friki, itawekwa faulo, hapo hakuna kadi. Lakini sawa, Mohamed Arajiga amesimamia sheria 17 za mpira. Sawa, wewe ukiwa mtu wa mwisho, mtu anaenda kuonana na golikipa, ukishamfanyia faulo lazima upewe red card. Hiyo ndio, umeelewa? Kama ingelikuwa ndani ya box ndo angeitoa nje, angempa kadi ya njano, lakini ile ilikuwa nje ya box, kwa lazima ale umeme. Umeelewa? Na ndio maana Yanga wamefanya wamevurugwa, kwa sababu sasa hivi takriban misimu yote mitatu sijawahi kuona mimi mchezaji wa Yanga anapewa red card. Ndio kwanza anafanya nini? Naona sasa hivi. Kwa hiyo hii yani ndio wawe waingie kwenye mafunzo maalum. Umeelewa? Mashabiki wa Yanga waingie kwenye mafunzo maalum ya uchungu. Umeelewa? Sisi watu wa Simba kwa sababu tuko katika nini? Katika masuala ya kimpira. Tuko kwenye uhalisia wa mpira. Sisi hatuna wasiwasi. Sisi tumeshazoea. Umeelewa? Kwa hiyo ukinyonga na wewe unanyongwa. Umeelewa? Sasa haya ndio madhara ya kuzoea vya kunyonga, vya kuchinja vinawashinda. Na mimi nilishaongea jana juzi kwamba Azam akikaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga imechi hawezi kutoka. Timu yao haina uwezo wa kumfunga Azam wala timu yoyote ambayo inapishana na Yanga. Yanga uwezo wao hauna, hawana. Umeona? Mfano mechi na Simba umeona. Penalti tatu. Goli limekataliwa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Yanga timu yao uwezo unafanya nini? Unazidi kushuka. Na niliwaambia timu yenu Wadharamu walishazungumza, kidevele kiduka, ngoma ukiisifia sana mwishoni inakuja kufanya nini? Kupasuka. Ndio hii sasa ngoma inaanza kupasuka. Umeelewa? Maana yake mwaka huu Yanga sio kupoteza mechi, hata kufungwa goli walikuwa hawataki. Sasa leo wamefanywa vitendo vyote viwili. Kwanza wameruhusu goli ambalo walikuwa hawataki kufungwa. Alafu pili wamepoteza pointi tatu. Yaani vitu vyote vimeambatana kwa siku moja.
Wanasema zile mbio za ubingwa amepunguzwa. Azam FC amemsimamisha Yanga Afrika. Hii ina wafadhali kwenu Simba kwenye ile mbio za kupambania ubingwa?
Nasemaje? Ligi ni marathon. Sawa, eh? Nilishazungumza mimi mtu wa mpira kwamba watu watapoteza, Yanga atapoteza, Simba atapoteza, Azam timu yoyote inayocheza ili mradi inaitwa ligi. Umeelewa? Ligi ni marathon, yoyote anaweza akapoteza. Wachezaji sio maroboti. Hawezi wakakupa kitu hicho hicho, na ndio maana mwalimu wa Simba, umeelewa bwana, anafanya rotation kubwa. Umeelewa? Kwa sababu anajua, kwa sababu ligi ni ngumu, wachezaji wanaika na ni timu zingine zinaikamia Simba. Kwa hiyo ili nicheze katika kiwango kile kile, natakiwa kila mchezaji acheze. Ndio maana leo namuona Alex Chasambi anacheza, watu wote wanafanya nini, wanacheza. Kina Barua amepumzishwa, Jinchaz Aua anaanzia benchi, Mavambo anaanzia benchi, Okejepha sasa hivi anaanza.
Ile yote kutafuta rotation kwa sababu ya ligi yetu ina upinzani mkubwa. Umeelewa? Na mimi niliwaambia watu wa Yanga, wachezaji wa Yanga ni wanne. Mmoja akipumzishwa tu basi timu inakata moto. Nilisema wachezaji wa Yanga ni Diarra, Bacca, Max Nzengeli na Mzize. Hawa ndo wachezaji wa Yanga. Umeelewa? Yaani wachezaji ambao wanajituma kiwanjani kwa 100%. Ndio hawa. Umeona leo amepungua Bacca tu, shughuli umeiona. Katoka Bacca tuna goli limefungwa na biashara imefanya nini? Imeisha, wanaelemewa. Na mbaya zaidi Azam tu wenyewe walikuwa waendi tena kushambulia, wakawa wanalinda kile walichokuwa nini? Walichokuwa nacho. Lakini wangecheza katika mpira kushambulia, Yanga leo alikuwa anafungwa goli nyingi. Kwa sababu Diarra huwa mara nyingi akishafungwa goli moja huwa anavurugwa. Ndio maana umeona hadi katikati ya kiwanja. Sema Azam kwa sababu wao walikuwa wanafanya wana defense, wakawana time tena kutafuta goli lingine. Lakini kikubwa mashabiki wa Yanga wanatakiwa watulie, wa relax. Huu ndio uchungu wa kupoteza mechi. Umeelewa eh? Huu ndio uchungu wa kupoteza nini? Mechi.
Lakini GB, mtaani baada ya dakika 90 kumalizika ni kama Azam FC hawana furaha, furaha ambao wanayo Simba ni kubwa kuliko mashabiki wa Azam FC.
Huwezi ukasema Azam anakosaje fulana wakati ndo kashinda mechi. Simba lazima wawe na furaha kwa sababu Yanga walikuwa wanatamba wao hawatofungwa msimu huu. Umeelewa? Yaani hawaruhusu goli, sio kupoteza pointi tatu, hata kuruhusu goli hawaruhusu. Wanatucheka sisi na sisi ndio watani wa jadi. Sasa tutaachaje kuwa na furaha? Na wakati wao jana zimeongezwa dakika 6. Walikuwa wanalalamika wao kwa nini ziongezwe 6? Leo wao mpira umeongezwa dakika ngapi? Dakika 102. Kwanza zimeongezwa 7, alafu zikaongezwa zingine 5. Jumla 102 mpira umechezwa.
Dakika 102.
Tangu ligi ianze haijawahi kutokea, ndio kwanza mechi ya leo. Ili mradi wachomoe, lakini ngoma imeshindikana, kimenasia.
Watoto wa Jangwani wamepoteza usichana wao.
Usichana umepotea leo. Na hii nilishazungumza leo, kuna mtu anaenda kutolewa usichana wake. Kwa hiyo leo wametolewa usichana wao. Usichana leo wa Yanga umetoka. Umeelewa? Yaani leo Azam namfananisha na mwanaume anaenda kuoa kwenye nyumba ya mtoto ustazi. Maustazi hujua wanalea sana watoto wao, au Wapemba, Waarabu. Huwa mara nyingi watoto wao wanakuwa kama walivyozaliwa. Sasa ndo Yanga leo Azam amejiokotea mchumba ambaye alikuwa kama amezaliwa. Damu zimetapakaa.
Semaji anasema wachawi wamefungwa. Hii kauli inamaanisha nini, semaji Ahmed Ally?
Wachawi wamefungwa kwani vitendo vyao vioni? Jana walitaka kuingia wamefukuzwa. Umeelewa? Ndio maana sisi tunasema hawa washindi mechi hivi hivi. Umeelewa? Leo milango yote imedhibitiwa, lazima muingie gate kubwa. Wameingia gate kubwa. Na jana kulikuwa na vurugu kubwa sana Azam. Umeelewa? Usiku kucha Azam wanalinda uwanja. Kwa hiyo Azam walipania hii mechi. Na ndio maana mimi jana niliwaambia Azam wakikaa kwenye uhalisia wa mpira, basi mechi lazima itafanya nini? Wakikaa kwenye uhalisia wa mpira lazima hii mechi Yanga apotee. Na sio ibado hii imeanza. Yaani watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanatakiwa wajiandae kisaikolojia. Wasije wakaanza tena Gamondi, Gamondi, sijui engineer, engineer, watulie. Engineer ni rais bora, Gamondi ni kocha bora. Waendelee kukaa hivyo hivyo. Na kikosi chao wao ni bora. Wachezaji wao ni vijana. Sisi tuliwaambia wachezaji wenu wao wamechoka, ni wazee. Na uongozi wenu hauko katika uhalisia wa mpira. Sasa haya ndo madhara yake sasa. Ukiwa nje ya uhalisia wa mpira, siku timu unaenda kukutana nayo ikikataa hayo mazonge mazonge, lazima mechi iwe ngumu. Shughuli umeiona leo.
Unautazama wapi, lakini pia unaona wapi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya Yanga Afrika kupoteza mchezo leo hii dhidi ya kikosi cha Azam FC?
Yanga bado atakuwa anaongoza. Sikapoteza mechi moja. Sisi tumepoteza mechi moja na tumesuluhu moja. Kwa sasa hivi tofauti ni pointi hizi, pointi 2. Hizo sasa tunakuja kumalizana naye sisi na nina uhakika atapoteza pointi bado. Kwa hiyo hapo sisi sasa hivi tunaongoza ligi kwa pointi moja. Duru la pili lazima afungwe. Kwa sababu kelele tulizopiga kwa marefari, kelele tulizopiga kwa Karia, Karia amesikia kilio chetu. Umeona anajiga yani yule, yani yule ule ndo uhalisia wa refari. Umeelewa? Ule ndo uhalisia wa nani? Wa refari. Yani leo Arajiga amekaa kwenye uhalisia wa refari. Kweli anastahili sasa kupewa AFCON akachezeshe. Leo amechezesha mechi. Yaani ile ndo inatakiwa amechezesha mechi. Na Aucho alikuwa alikadi nyekundu. Faulo kafanya yeye, lakini kadi ameenda kupoa kaenda kuikinga nani? Dickson Job. Lakini Aucho naye alitakiwa apewe kadi. Angepewa njano na maana angekula nini? Angekula nyekundu.
Sasa yule jikedume yule anaitwa Mchome, si Mchome. Haya aongee sasa. Maana alisema hakuna timu ya kuizuia Yanga. Sasa aongee, Yanga ameshazuiliwa, tumuone ataongea kitu gani. Lile shangingi. Aongee. Yanga anasema haizuiliwi na kwenye klipu zake naye anaweka nyimbo Yanga anafungwaje? Yanga anafungwaje? Sasa aeke hiyo nyimbo, atafute nyimbo nyingine. Yanga ameshabikiliwa leo.
Kwa kumalizia kabisa, pengine kwenye ile mkeka ambao umetoka, TFF wametoa adhabu kwa timu ambazo kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Yanga Afrika inaonekana kama alipita mlango ambao sio sahihi, lakini pia kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Amepigwa faini pale. Simba hatujaona faini yoyote. Hizi tabia kwenye ligi, lakini pia kwenye ligi ambayo inaaminika kwamba uwekezaji ni mkubwa, lakini hivi vitendo bado vinaendelea. Dawa yake ni nini?
Mimi nadhani faini ni ndogo, ndio maana watu wanaendelea kufanya, kwa sababu Yanga kila mwaka, umeelewa eh? Yaani hizi ndio staili zake. Hakuna mechi ya dabi Yanga anaoingia mlango mkuu. Aliingia mlango mkubwa mechi ya Kibu Denis, mkandaji mgeni rasmi Kibu Denis. Pale ndipo alipofanya nini? Alipopoteza mechi akafungwa 2-0. Yanga haipiti kwenye mlango mkubwa, afuate taratibu za kimpira. Huwa mara nyingi anaruka ukuta, mara kaingia getini. Sasa Azam leo wamezuia mageti yote, wameweka walinzi, mageti yote yamefungwa. Kuanzia jana usiku hakuna, mimi nakaa Chamazi. Hakuna mtu aliyokuwa anaingia kwenye nini? Kwenye milango ya ajabu ajabu. Jana Azam wamelinda uwanja kisawasawa. Madhara yake ndio haya, leo wameingia geti kubwa. Kwa hiyo wameingia geti kubwa. Mwali kaingia geti kubwa, kaingia chumbani, kafungishwa ndoa. Leo Azam amepata mke bora kabisa, mke bora ambaye alikuwa hajawahi kushughulikiwa. Kwa hiyo amemshughulikia mwenyewe, leo amemtoa bikra. Kwa hiyo Yanga leo yuko, yani leo yuko bikra, yuko burudani, bikra ishavunjika. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunaenda na mwendo huo. Mwali Kigoli ametolewa usichana wake, ndio msemo wa kesho.
Mchezo unaokuja ni dhidi ya KMC. Unawapelekea salamu gani KMC? Ili hali ukijua kuna tofauti ya alama 2, mtani kapoteza 3.
Sasa hii ndio inatupa big momentum. Umeelewa eh? Yaani KMC anatakiwa ajiandae. Kwanza tuna hasira naye, msimu wa mwaka jana ametusumbua na ule uwanja sisi hatujawahi kupoteza chini ya goli 2. Mechi zote tumeshinda goli mbili, goli mbili. Hata ile na Coast tumetoa sare tu bahati mbaya, lakini tumetumbukiza kambani goli 2. Kwa hiyo KMC anatakiwa ajipange. Ule uwanja pale sio kwake. Yaani KMC pale yuko kama yuko ugenini. Ule uwanja ni wa kwetu sisi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.